Baada ya kushiba nyama za Arusha, Simba jana wakiwatafuna wanafunzi wa boarding wa Fountain Gate. Si mchezo jana, chuma tatu safi kabisa. Chota Chama Clatous, nimekunyoshia mkono. Unajua mpira baba, unajua. Na anashawishi kabisa jamani, hata wasiojua kupiga danadana wanaona kutandaza gozi la ng'ombe kama ni jambo rahisi kabisa. Anashuka chini, anachukua gozi, anatembea nayo taratibu, anapiga pasi chocolate, pasi mpenyezo kwenye maeneo sahihi kabisa. Jana akiwa man of the match, ilikuwa ni moja ya mechi bomba kabisa. Sasa leo pale uwanja wa KMC ni vita kali kweli kweli kati ya wananchi na Mbeya City, na ninakukumbusha kabisa kwenye sare walizonazo Yanga, mmoja wapo walibanwa mbavu na Mbeya City. Sasa Yanga wametuma salamu Mbeya City, nawaambia tu bibi hapa leo Yanga wanasema Mbeya City mtacheua leo, lazima mcheue leo pale KMC. Mje kwa utulivu kabisa, maana dozi zilizoandaliwa leo ni ya kutosha kabisa. Mkitikisika tu sindano inakatika na itawakatikia muda wowote. Mbeya City nao wanasema wananchi mnawajua kabisa shughuli yao, maana hata Azam walipokutana nao kisiki cha mpingo walikiona mpaka ukwaju ukakatika. Sembuse jia wananchi. Basi leo majira ya saa 12 itakuwa ni moja ya mechi nzuri ambayo watu wanaisubiri kwa hamu na gamu, na sisi tutakuwepo. Patachimbika sana leo. Mechi nyingine pia kinapigwa leo, Singida wako dimbani. Kocha Alberto Tarantino Julio akisema amerusha tena, ameleta umbea tena Julio. Julio Safari kasema jiji waandishi, mbona msemi Florent Ibenge pale sare 11, yes sare 3 tu maneno. Hiyo kitu imemuumiza sana Jeff Lea. Akisema huyo ana sare nyingi lakini amekuzidi mpaka alama na amefikisha timu mbali. Sasa wewe Julio, shida iko wapi? Basi kada sisi hapa ki uchambuzi zaidi na kisha tutapata wakati mzuri kwenda kimataifa.
Kimataifa yako mengi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Hakim Ziyech ambaye ameenda kule Uholanzi kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya majeraha ambayo yanamkabili na ni kwa makubaliano mazima na klabu yake ya Casablanca. Lakini pia tutaangazia kuhusiana na UEFA Champions League mechi za jana ambapo tumeshuhudia mengi. Real Madrid wametolewa kwenye michuano katika aggregate ya mabao 6-4 dhidi ya Bayern Munich, lakini pia Sporting CP wametupwa nje ya michuano ambapo walikipiga dhidi ya Arsenal jana, Arsenal wakiwalaza hoi wawekezaji licha ya kwamba wao wamefuzu kwenda katika hatua ya mbele kwa maana ya nusu fainali, lakini kwa wawekezaji ni hali ni tete. Wachezaji 6 wa Liverpool wanatajwa kuachwa akiwemo Konate na Mac Allister, wakati Marco Rosa anatajwa kuwa mbadala wa Andoni Iraola ndani ya Bournemouth. Wakati huo umeshafikiria nusu fainali ya UEFA Champions League itakuwa vipi? PSG Bayern, lakini pia Arsenal Atletico de Madrid. Unawaza itakuwaje? Wachambuzi wako hapa watazungumza mengi kati ya haya machache ambayo nimeyataja na mengine mengi ambayo yapo.
Anasikika hapa Jessica Mwagamba kwa mpigo zaidi. Mimi naitwa Juma Ayo, atasikika Kamanda Jeff Lea hapa, atasikika Ashraf JR, Hans Rafael Mumbeki yuko hapa, lakini bila kumsahau Evans Evodius. Watu wanao nafasi zaidi kuzungumza na sisi wakisema kile wanachotamani kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Pale YouTube tunapatikana kama Crown Media. Hakikisha unapita hapo ili kuweza kuweka maoni yako ambayo sisi tutakuwa tunapita nayo hapa, lakini pia tuko vizuri kabisa pale Instagram kama Crown FM TZ na Crown TV TZ. Hizo ni channel mbili tofauti ama akaunti mbili tofauti, Crown FM TZ na Crown TV TZ. Ukipita hapo ukiandika mojawapo ama zote utazipata ili kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea. Lakini pia unaweza kuendelea pale TikTok ama X kwa jina la Crown Media, na imewashika kupitia channel namba 415 kupitia kisimbuzi cha Azam, ambapo utaitazama Crown TV kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinakuwa vinaendelea hapo. Na uzuri ni kwamba vipindi vyote ambavyo unakuwa unavisikiliza hapa kwenye Crown FM pia unayo nafasi ya kuvirudia kuvitazama kwenye Crown TV majira ya saa 7, saa 10 na kuendelea. Lakini pia vipindi vingine tofauti tofauti kupitia Crown TV vipo, burudani mbalimbali, Ambazo zinakuwa zinaendelea huko nazo zinaendelea kuhakikisha kwamba zinawashika. Wakati huo mimi unaweza kunipata kwa jina la Jessica Mhagama, Jessica Mhagama.
Inapendeza sana. Sema na mimi pale kupitia Instagram fan page yangu pale Juma_Ayo, pamoja na Facebook vile vile X pale natumia @JumaAyo. Inapendeza sana. Mimi sina shida na mtu yeyote anayevuta majani. Sina shida. Lakini baada ya hapo ndo shida yangu.
Yaani shida ni baada ya kuvuta.
Baada, yani wakati ule
Sasa shida inakujaje?
uliona alichofanya Camavinga jana.
Kwa hiyo ni majani.
Hiyo ni mara ya 4 namuona La Liga pale amewahi kumshika mtu kiuno hivi anavuta. Na
Ile mitikasi yake mwenyewe tu, sio majani.
Ni harakati zake tu.
Kamanda,
Acha kusingizia majani, hiyo ni harakati zake tu.
kuna mwaka mimi niko Dodoma pale.
Ehe.
Unajua Dodoma ni katikati pale.
Ndio.
Nikapata majani pale. Nilipata majani. Unajua hizi mambo hapo. Na tulikuwa tuna mechi saa 4 ya maveteran pale.
Ehe. Ehe.
Wenzetu wakachelewa, basi mimi na wenzangu tukaingia tukapatapata vitu pale kujiweka sawa. Bwana, mechi ilivyoanza. Baadaye nimesimama, mpira unachezwa. Nimesimama nasema kuku gani ameingia uwanjani ni mweupe hivi? Kumbe ni mpira. Sasa unajua wakati mwingine unaweza ukasema hey, Ashrafu, tulikuwa tunaangalia mpira na wewe. Wakati Camavinga anaingia, sema nilichokuambia.
Na ndio anaenda kupata red card.
Kwa sababu yule sasa hivi sasa asubuhi hii amekuwa mzima ndo anaangalia mechi anasema da, sasa nilifanya nini hichi? Yaani sasa hivi ndo kabaki yeye. Anyways,
Au inawezekana alikuwa bado hajapata vitu vyake, ndio maana kama vile angepata asingekuwa vile. Yote yanawezekana.
Inakuja kuwaje?
yule jamaa jana.
Yote yanawezekana.
Yule jamaa ni hatari sana. By the way, kamanda huko mzima kabisa.
Niko imara kabisa.
Hans, mbona sikuoni? Nimekununulia zawadi leo. Nimekununulia zawadi kabisa hapa Hans.
Mbona zawadi zinatoka kwa ubaguzi?
Hamna, no, ni ya wote hapa, lakini anaipokea yeye, alafu nitasema kwa nini anaipokea yeye.
Umesema umemnunulia, haujasema nimewanunulia. Kwa hiyo ni zawadi ya Hans.
No, yeye. Alafu no, nitasema kwa nini naanza kumkabidhi yeye, alafu
Bana, bana, kwa mara ya kwanza Juma Ayo ameninunulia zawadi.
hiyo toa tu kidogo ni nzuri wakati tunataka kwenda kupata mapumziko hapo unaongeza damu. Lakini mimi hii nimekupa kwa sababu moja.
Ehe.
Mimi na sisi nyinyi ni watani.
Ehe.
Mimi na wewe ni watani.
Ehe.
Wasi watoka Bukoba pale.
Ehe.
Mimi natoka Mara pale.
Eh.
Wajaluo na Wahaya ni watani kabisa.
Kabisa.
Si ndio hivyo kamanda?
Eh.
Inajulikana.
Watani ni mwanyoshee mikono.
Kwa nini?
Hakuna ofisi ya mpo. Hakuna ofisi ya mpo, na hiyo nimefanya research kamanda. Kila ofisi wapo na sifa
Hawi mmoja.
Karume pale
Na hawi mmoja.
wapo. Hawi mmoja. Na wakijua kuna mtu ana pesa, wanataka zile pesa wamsaidie kuzipunguza.
Wahakikisha wanazitumia.
Lazima. Lakini kuna kazi mbili wamesema wafanye, bora arudi Bukoba.
Kazi gani?
Hawauzi mayai lakini pia hawaombi.
Kwa maana kuombaomba.
Wanafungua tu hata kigenge wauze pipi.
Unajua kiukweli, moja kati ya sifa ya Wahaya, ego. Ego.
Kwamba wewe upo yani hutaki kuomba kitu una.
ila hiyo
Ani unaweza kwa mfano redio za mkoani, unaweza kwenda kwenye duka la mtu Mhaya huyo, unaenda kuchukua tangazo, unamwambia bwana, nitatangaza biashara yako, itajulikana zaidi. Kama ulikuwa unapata wateja 50 utapata wateja 200 kwa sababu redio yangu inasikika huku na huku. Anakwambia nina zaidi ya miaka 15 na hii biashara, kila siku nauza. Wewe una leo unakuja kuniambia unaletea watu
Hans, mi kwenye hilo nataka nikupinge kidogo. Mi nadhani ego kila mtu anayo.
kweli eh?
Kila mtu.
Kwa sababu kwa mfano utasema Wahaya, Wapare hawana ego,
Sasa kuna ile ya kupitiliza
Wanayo sana.
Wa Makonde,
baadaye.
Wanayo.
Wazaramo,
Hata wa Makonde. Na tunaye jemedari hapa.
Wazaramo, Wazaramo,
Ai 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 ai. Ndo kwao.
watu wanaotoka Zanzibar.
Ndo usiseme.
Umeelewa?
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.